Hii ajili ya mwaliko huu wa kheri wa kitabu cha Mwenyezi Mungu cha Qur'an. Hapana habari bora kuliko hii, na mmefanya jambo kubwa la kukumbushana kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unawafaa waumini. Na hakuna ukumbusho bora kuliko Qur'ani, kwa sababu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, ambayo kwamba anakizungumza mwenyewe, na harfu moja kwa thawabu 10, na sio alif lam mim kwamba ni harfu. Alif ni harfu, lam harfu, mim harfu. Ukisema qul huwallahu kwamba qaf ni thawabu 10. Kwa hivyo hili ndio jambo la kutekeleza na litapelekea hata tabia na mwenendo wa watoto kuwa wazuri katika kushikamana na kitabu kama hichi. Kwa hivyo walimu, Mwenyezi Mungu Subhanahu azidi kuwapa nguvu na kheri na baraka, na watoto vile vile muwasaidie walimu na musaidie sote, kwa sababu hii ni katika mambo ya kheri makubwa, na pia hata kuimarisha dini yetu na kuimarisha nchi yetu. Moja katika baraka kubwa ya nchi ni Qur'an, yaani kwamba yarfa'u bihi akharin wa yadh'u bihi akharin, inawainua wengine na kuangusha wengine, inawainua wale waliotengeneza na kuangusha wale ambao wanaidharau. Na akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu humjalia matunda mema, matokeo mema, na humpa riziki kwa njia asiyotarajia. Mwingine anasema man taraka shay'an lillah awada lahu khairan minhu, mwenye kuacha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu basi humbadilishia lenye kheri kuliko lile. Kuna kitu gani cha kupoteza muda wako zaidi kuliko kuishughulikia Qur'an? Lakini tu kuna masharti. Bila shaka kwamba unaposoma Qur'ani hasa nia ni ikhlas, na ikhlas yake ni kufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa ajili ya zawadi. Kisha Qur'ani ni kwamba wewe ndio unahitajia, haikuhitaji wewe. Kwa hivyo usione kwamba mimi nimeshahifadhi Qur'ani ikawa naiachia, itakuachia. Ukiamua kuhifadhi Qur'ani unaipitia. Na walimu usomaji mzuri wa kusomesha Qur'ani ni ile kusoma watoto wakaitikia, ile ndio ifanye Qur'ani ikae. Sawa, unasoma wanaitikia kila siku. Kipeleleza walimu wanaposomesha Qur'ani ndio wakiingia kila siku unasoma wanaitikia, basi hata kama hajifika kwa walimu atahifadhi Qur'ani. Lakini jahisi wengi hawana isiwe kusomesha kuitia kuhifadhi. Hata ikifikia wakati atakuwa hifadhi Qur'ani hata yafika muda wake. Imam Shafi'i kahifadhi Qur'ani na miaka 7 umri wake, ajabu kwa kitu kama hicho. Sasa hivi ni kwamba sio ushahifadhi basi, ukiachia unasahau, sasa unajuta, unaumia. Sasa ni kwamba kama alivyosema hadithi Mtume anasema la taqul nasitu Qur'an walakin qul nasitu Qur'an, usiseme nimesahau Qur'an, lakini sema nimesahaulishwa Qur'an, kwa sababu nasitu kwa maana nyingine nimesahau, maana nimeipuuza. Kwamba nini? Nimeipuuza Qur'an. Sema nimesahaulishwa, na nimesahaulishwa ni shetani. Sasa usiseme sio kwa ni bado tu elimu ya nasitu, kwamba si jambo, si neno zuri. Kwa hivyo tujitahidi sana kwa hilo, na vile vile kuisoma na kujua maana yake. Inatokezea mara nyingi sana kuwa na safari za kwenda na watoto, lakini wachimba Qur'ani lakini hawasali. Sasa bado ya Qur'ani kama vile himaru yahmilu asfara, ni kama mfano nini, punda anabeba mizigo.
Yaani unasoma Qur'ani utekeleze, ndio hapo kwamba nasoma kwa ajili ya pesa. Kwa hivyo inakuwa haina baraka, lengo halipo, hamna thawabu. Yaani kwa sababu kusoma Qur'ani ni jambo kubwa sana, hata kwa upande wa dunia. Watoto wangapi wanahifadhi Qur'ani? Watu wazee wao wanapelekwa hija, wanapelekwa umra, wanapata hata riziki za halali kuanzia kuhifadhi Qur'ani, na walimu vile vile wanafaidika kidunia na akhera. Na kama nilivyosema, tujitahidi sana usiku na mchana, na pia usipoteze Qur'ani kwamba watoto tena wasihifadhi masomo yao ya sekula. Haya masomo ya sekula yote yatoka huko kwenye Qur'ani. Kila kitu tupange kwa wakati, iwe sasa nuru ya Qur'ani inaendelea. Nakumbuka sisi kwa katika miaka 90 ndio watu wa kwanza kuanzisha tahfidhul Qur'an, na mimi nilikuwa mwenyekiti, tukenda huku na huku kwa ajili ya kuhangaikia mambo haya. Inshallah sasa itakuwa mmerithi hali hizi, wala hakuna ubaya kusema kutoa zawadi. Kutoa zawadi jambo la kheri, na unapata thawabu unatoa. Ukisema kwamba kuna Abdullah bin Abbas alikuwa aliinukia kwamba ni mtoto mdogo alionukia fahamu nzuri. Sasa alikuwa anakwenda chuoni katika kusoma Qur'ani. Sasa alikwenda kusoma chuoni bila kwamba ni mwanafunzi rasmi, wenzao wamesajiliwa rasmi, lakini alikuwa anakwenda kama ni mtoto. Na mwalimu kawaida anampenda sana mtoto anayefahamu, mwenye bidii, mwenye heshima na adabu, kwa sababu yeye ndio matunda yake, ndio sadaka jaria yake. Sasa ikawa mwalimu anasomesha wale wanafunzi rasmi wa pale, akiuliza maswali na kuwajibu, lakini Abdullah bin Abbas ikawa anajibu, lakini kwa mtoto mdogo. Mara ikawa hamuoni chuoni, hakusajiliwa rasmi, lakini akasikitika sana kwamba hamuoni. Siku moja akapita njiani, akasema, Abdullah, mbona huji chuoni? Kuna chuo kingine kule ukisoma utapewa maziwa. Sawa. Sasa nini? Ni kwamba yule ni mtoto, kwamba si mbaya kusoma kwa ajili ya maziwa. Hata mmoja katika shairi asema tumepata Abdullah bin Abbas, Mtume sallam kama akamtabiri kwamba afsarukum Abdullah bin Abbas, yani mkuu, shekhe mkuu wa tafsiri ya Qur'an ni Abdullah bin Abbas. Basi mtunzi wa shairi akasema tumepata tafsiri mkuu wa Qur'an kwa sababu ya maziwa. Kwa hivyo hii kupeana zawadi jambo zuri, wala sio wasije akasema watu wapewa zawadi. Zawadi ni nia, ni nia. Pia zawadi na tumshajiishe, na inshallah tutakuwa pamoja kwa hili. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awazidishie elimu na imani, na hili jambo inshallah alinawirishe, na tuko pamoja inshallah kwa hali zote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li lakum, wassalamu alaykum.